Samehe,
Kwa kuwa hawajui walitendalo.
sababu hawajui walitendalo.
Wakagawanya mavazi yake, wakapiga kura.
Wakagawanya mavazi yake, wakapiga kura. Amen. Wasamehe, hawajui walitendalo.
Ubaharire kuko batazi ibyo bariko barakora.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hili ni neno la kwanza wapi? Golgotha.
Iri ni ijambo rya mbere ari Igorogota.
Katika neno hili la kwanza tunagusia neno linasema chuki,
Kuri iri jambo rya mbere tuvuga ku ijambo ryitwa urwanko.
la haine.
Ati urwanko.
Wakati madhabahu inatengenezwa
Mu gihe igicaniro gikozwe
na sadaka inataka kupanda juu ya madhabahu,
n'ishikanwa rigira rije ku gicaniro,
ili madhabahu iwe na nguvu,
kugira igicaniro kigira inkomezi, kugira igicaniro kigira ubushobozi,
ili madhabahu iwe na uwezo, uchangie pamoja na wakuu,
usangire n'abakomeye, winjizwa mu rugero runini, nitega kuharire abakukoshereje.
uingize kwa kimo kikubwa, lazima uwasamehe waliokukosea. Amen.
Amen.
Salimia ndugu yako, mwambie wangapi walikukosea.
Ramutsa mugenzi wawe umubwira ati ni bangahe bagukoshereje?
Una chuki au ulishawasamehe?
Urafise urwanko canke warabahariye?
Madhabahu yako itatengenezwa,
Ibicaniro byawe bizotunganywa, ariko urafise urwanko?
lakini una chuki. Madhabahu yako inapanda.
Ibicaniro biriko biduga.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na milele.
Yesu Kristo nurya ejo n'uno munsi n'ibihe bidashira.
Ili tutengeneze madhabahu ile ya Kristo ndani yetu iwe na nguvu, madhabahu ile ya Golgotha iwe na majibu kwetu.
Kugira dukore ibicaniro byacu muri twebwe igira inkomezi. Ibicaniro by'i Golgota igira inyishu kuri twebwe.
Neno la kwanza, chuki.
Ijambo rya mbere, urwanko.
Tuwasamehe waliotukosea.
Duharire abadukoshereje.
Kuna watu wamekukosea sana,
Hari abantu bagukoshereje,
kuna watu wamekuumiza sana,
hari abantu bakubabaje,
wamekuchoma mkuki rohoni,
bagucumitse icumu mu mutima, ariko igicaniro cyawe ati ntishobora kugira inkomezi tarabaharira.
lakini madhabahu yako haiwezi kuwa na nguvu kabla haujawasamehe. Amen.
Amen.
Msamaha
Imbabazi
ndio neno la kwanza.
nicyo kintu cya mbere.
Hata wanakuaibisha,
Naho bakumaramaje,
hata wanakutukana,
naho bagutuka, naho bakuvuga,
hata wanakuteta, hata wanakuchukia,
naho bakwanka,
usilinde chuki kwao.
ntugire inzigo kuri bo.
Hiyo ni nguvu ya kutengeneza madhabahu
Iyo ni inkomezi yo gutunganya igicaniro kugira amasengesho yawe agire inkomezi.
ili maombi yako yawe na nguvu. Hata una uchungu kiwango gani, lakini usilinde chuki,
Naho ubabaye gute, ariko ntubike urwanko,
lazima usamehe.
utegerezwa guharira.
Chuki ni nini?
Urwanko ni iki?
Chuki ni kuona kakitu kanabakia ndani.
Urwanko ni ukugira akantu kakaguma indani.
Pako kisirani na chuki ni vitu vifanana, ni tofauti.
Hari ishavu n'urwanko ntibisa, biratandukanye.
Pako hasira na chuki havifanani.
Hari ishavu n'urwanko.
Mtu anafanyia kile sema nitakukomesha,
Urashobora gukorera umuntu ikintu hama ukacuvuga ndagukomesheje,
kisha unakutana unaona sio mtu unifanyia na mimi nakujibia sasa hivi, nakujibia.
ati nawe ukavuga ati urabona, ati nanjye ndakwishuye, ndakwishuye.
Inaishia pale. Chuki nailinda, najibia kisasi.
Urwanko ndayizigama, ati nkishura indishi.
Hiyo inaitwa chuki.
Ngo ni urwanko.
Kama nikukosea, unaweza kukamata mielekeo yako, lakini usilinde chuki.
Nimba naragukoshereje, urashobora gufata inzira, ariko ntugumane urwanko.
Acha nitoe mfano tukue wazi sana.
Reka ntange akarorero.
Mtu anaweza kuwa anakukosea
Umuntu arashobora kuba akugirira amakosa,
na unaona kama mkiendelea kuwa naye atakukosea kila siku.
ati ukabona yuko mubandanye kubana azoguma agukoshereza.
Unaweza kumwepuka kama ni kikwazo.
Urashobora kumuhunga nimba ari igisitaza kuri wewe.
Hiyo sio chuki.
Ubwo si urwanko.
Tupo? Niko wazi sana kabisa.
Aho ndagaragara.
Unamuepuka kwa hiyo wakati ni kikwazo.
Uramuhunga ku bw'icyo gihe ni igitsitaza, kugira ejo arashobora kuba imigisha.
Zingine kesho anaweza kuwa baraka. Paulo aliwahi kukosana na mtu anaitwa Jean Marc,
Paulo yarigeze kugiranira amakosa na Jean Marc, ati muyomba wa Barnaba, aravuga ati aka kana je sindagakunda, kantaye mu nzira mu gihe cy'ingorane, sindagakeneye.
mjomba wake wa Barnaba. Akasema haka mtoto sikataki, kanitupa mjia wakati wa shida, sikataki kabisa.
Na Jean Marc.
Ararekana na Jean Marc.
Lakini mwisho wakati anafungwa Roma,
Ariko inyuma ari mu ibohero i Roma,
Jean Marc ndio alikuwa mtu wa muhimu.
Jean Marc niwe yari umuntu w'akamaro.
Alisema wamtumie naye amletee joo pamoja na kitabu cha sheria.
Ati yavuze ati amuzanire mu ikanzu hama n'ibitabo by'Imana.
Ni kusema kwa wakati ule Jean Marc alikuwa kikwazo kwa Paulo, lakini baada ya kupatana wakampatia Paulo atembee na Timotheo, Jean Marc akabakia na Barnaba.
Muri kijya gihe Jean Marc yari igitsitaza kuri Paulo, ariko bamaze guhuza bamuha Paulo ajyane na Timoteo, Jean Marc agumana na Barnaba.
Lakini wakati ule Jean Marc alikomaa, alikuwa faida kwa Paulo.
Mu gihe Jean Marc ariko arakura, yari inyungu kuri Paulo, nta rwanko rwari muri we, ariko baratandukanye muri kijya gihe.
Kati hapakukuwa chuki, lakini walitengana kwa ule wakati. Kimo cha huduma ya Jean Marc na kimo cha huduma ya Paulo havingetembea pamoja, lakini hapakukuwa chuki.
Mu rugero rwa Jean Marc n'urugero rw'ibikorwa bya Paulo ntibyajyana, ariko nta rwanko rwariho.
Ndio maana nyuma Jean Marc alikuwa muhimu kwa Paulo, walitengana kwa muda.
Nicyo gituma mu nyuma Jean Marc yari uw'akamaro, baratandukanye mu mwanya gusa.
Mtu anaweza kuwa kwazo kwako, unamwepuka kwa muda.
Umuntu ashobora kuba igitsitaza kuri wewe, uramuhunga mu mwanya.
Hiyo sio chuki.
Ubwo si urwanko.
Chuki ukimwona unasikia roho kama mtu anapiga ta.
Urwanko umubonye uca wumva mu mutima agakubita ngo ta.
Mwingine kama yuko na soma nasikia soma inanyonga
Uwundi agwaye estomac aca yumva estomac iriko iramuniga, n'umururazi ukaduga mu mutima.
na kibuchuku kinapanda mroho. Hiyo ndio chuki.
Ubwo nibwo rwanko.
Au kama ni mtu mwenye ulichukia, ukimwona kwa mbali kule
Cyangwa umuntu wansi umubonye kwa kure ugaca ukanguka, umutima ugatangura gukubita.
unasikia unashtuka, roho inaanza kugonga. Yesu tusaidie.
Amen.
Juu ya nini chuki imo ndani?
Kubera urwanko.
Amen.
Amen.
Lakini kama ni kukoseaga na unaelewa kwa hicho kimo, hata ukimuona roho haitanyonga, roho haitapiga, lakini unasema anakuya, anaona vikwazo sana, acha hapa nimuepuke kidogo, tukikaa ataanza vikwazo.
Ariko nimba yaragucumuyeko, urashobora kugenda kuri urwo rugero, naho umubona umutima ntubabara kandi umutima ntukubita. Aca uvuga ati araje, ahora agira ibisitaza rwose, reka nganda muhunge gato, kuko nitwicarana atangura ibisitaza, ukamuhunga, ariko atagwanko.
Unamwepuka, lakini hakuna chuki. Hiyo inafika.
Ibyo birashika.
Chuki ni nongo,
Urwanko ni shavu,
nongo, nzigo, nongo ya ndani.
ni inzigo, ni inzigo y'indani.
Wakati mwingine unasikia hata uchungu unapanda mwestoma
Ugaca wumva n'umururazi uduga muri estomac kubera ibyo yagucumuyeko.
juu ya ule aliyekukosea. Unasema hata gari ingekutana naye mgonge akufa yaishi.
Ati yari guhura n'imodoka ikamugonga agapfa agahera.
Hata saa ya kuomba unamwombea Mungu mpige afe.
No gusenga ukamusengera ati Imana imukubite apfe.
Wakati kuna shida unashukuru Mungu.
Mu gihe afite ingorane ugashimira Imana, ugaca uvuga ati Imana urakoze kuko nawe ariko arabibona, nawe ubandanye umukubita uko nyene.
Mungu asante sababu na yeye anaona. Na uendelee unampiga piga hivyo hivyo. Hiyo ni chuki.
Ubwo ni urwanko.
Tupo. Lakini Yesu kwa sababu ya upendo akasema, Baba wasamehe.
Ariko Yesu kubw'urukundo aravuga ati Data ubaharire, raba ko nambaye ubusa, isi yose iriko irambona, papa wanje aguma ndaba, ati numva maramaye, ariko nta ngorane, ubaharire, ntibazi icyo bariko barakora.
Ona hivi niko utupu, dunia nzima inaniona, mama yangu ananiangalia, naona aibu kubwa, lakini hakuna shida. Wasamehe, hawajui walitendalo. Salimie ndugu yako, mwambie msamehe ule aliyekukosea.
Ramutsa mugenzi wawe umubwira ati harira uwagukosheje.
Kuna mtu amekukosea, amekukosea kweli na amekukwaza ya kutosha sana kabisa, lakini msamehe, msamehe, mpatie mkono, mwambie hivyo hivyo, pale mkono, mwambie ili madhabahu yako iwe na nguvu, msamehe kwanza.
Hari umuntu yagukoshereje, yarakubabaje rwose kandi yaragutsitaje bikomeye, ariko cyane, ariko umuharire, muharire, mubwire uko nyene ati mu ukuboko kugira ibicaniro byawe bigira inkomezi, uharire kwanza.
Ukiomba
Ati niwasenga
juu ya madhabahu, sadaka ipo,
kubw'igicaniro ishika ikimazi kiriho, ati byatanzwe kuva kera, Imana yaremeye iyo shikanwa,
ilipanwaga zamani na Mungu alikubali ile sadaka, lakini kama hauna shirika na ile madhabahu hawezi kusikilizwa.
ariko ata migenderanire n'icyo gicaniro ntushobora kumvirizwa.
Na shirika na ile madhabahu
Kandi imigenderanire by'icyo gicaniro
inajengwa kwa neno la kwanza ya Yesu.
byubatse ku ijambo rya mbere rya Yesu: ubaharire, baharire, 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 baharire.
Wasamehe, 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 wasamehe. Walikunenea uongo, wasamehe.
Bakubesheye, ubaharire.
Walikudharau, wasamehe.
Barakusuzuguye, baharire.
Walikutenda, wasamehe.
Barakuvuze, baharire.
Walikutenga, wasamehe.
Ati baharire.
Walikunyang'anya, wasamehe.
Barakwambuye ibyawe, baharire.
Walikuchukia,